Na mtazamaji, huko Molo akina mama waliungana chini ya kundi la Groots Kenya wakilalamikia kukithiri kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia haswa eneo la Marioshoni. Wamewahimiza akina mama kuripoti visa vya ukatili bila uoga wote ili kuvikomesha katika siku za usoni. Mwandishi wetu wa Molo Jimson Ndung'u anaarifu.
Apate haki ya kiuchumi.
Huku ikiwa ni siku 16 ya kuadhimisha dhuluma dhidi ya kina mama, wamama wameombwa kutonyamaza dhuluma hizi zinapojitokeza.
Tumeweza kuzingatia ushirikiano wa karibu kuhakikisha kuwa katika suala hili ambalo tunaangalia kesi ambazo pia zinahusiana na watoto ambao wanajipata katika mimba ya mapema ama kuoleka kwa mapema na wale ambao wanafanyiwa ile inaitwa FGM, Female Genital Mutilation. Tumeweza kushirikiana na team pia ya the chiefs, assistant chiefs, the DO na other department kuhakikisha kuwa kesi hizi katika sub county yetu imeweza kwenda chini.
Kazi yetu sana ni kuhamasisha jamii zetu ya kwamba wakati kuna dhulma katika miji yetu, nyumbani mwetu, hakuna maendeleo inaweza kuwa. Yaani mama hawawezi jijenga hata kiuchumi. Kama hii fugufugu letu hatuwezi lijenga kama wamama wanadhulumiwa, na hatuwezi kuwa hata fanya kazi ya kilimo ambayo ndio tunafanya katika eneo hili letu.
Chief amekuwa karibu nasi, sub chief amekuwa karibu nasi, pia hata polisi wamekuwa karibu nasi, kwa sababu zamani tungekubaliwa hasa Wakalenjin mtu ajitetee ama aseme haki mbele ya mwanaume, lakini kwa sasa tunaongea, tunasikizwa. Chief unaweza unafika ofisi ya chief kuwa kama uko na shida. Sasa wasichana wetu tumewapeleka kanisani. Kanisani pia wamama tuko na kutoka grassroots tumeweza kufunzwa, tukapeleka wasichana wetu kanisani, tunawasanya ikifika siku ya Christmas ama hii mwezi huwa tunawasanya, tunawapeleka kanisani kama camp. Wanaenda wana camp huko. Baada ya kutokea huko wanakuwa wasichana na hawataenda tena kukeketwa, na wamejua masomo pia.
Idara tofauti tofauti za kiserikali pamoja na vikundi vya kutetea haki za kina mama vimeahidi kwamba vitaungana pamoja ili kuhakikisha dhuluma hizi zimeangamizwa. Nikiripotia NTV mashinani kutoka hapa Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.
Na mtazamaji ndani